Kwanza niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa kufika hapa. Mimi ninayeongea hapa naitwa Kasim Gogo au maarufu kwa jina langu la ubaharia ni Brenya Boy. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nimefanya kazi za meli kwa muda mrefu sana. Nimefanya kazi ya meli na nimefanya kazi za meli katika meli za kigeni ambazo meli za Kigiriki. Nimepata bahati ya kukaa bandari nyingi. Nilikaa bandari ya pale Port Said Egypt kwa muda pale, nilikaa Port Alexandria pale, nimekaa Egypt. Baada ya hapo ndio nikaondoka pale, nikapanda ndege nikaenda Athens Ugiriki. Nimepanda meli za Kigiriki kama 4-5 na bahati nzuri nimepanda meli ambazo za mizigo, cargo ship. Ndugu zangu wa Tanzania, mfahamu hizi bandari zinakuja meli za aina nyingi. Kuna meli za mizigo ambazo ndio hizo nilipata bahati ya kupanda mimi, na kuna tenka, meli za mafuta haziingii bandarini, zinaishia nje kule, na zingine za container zinakuja bandarini pale. Kwa hiyo bahati niliyoipata mimi Kasim, ambaye Brenya Boy wananiita wabaharia wenzangu, nilipanda meli ya mizigo ambayo nimezunguka dunia nzima, bandari nyingi nimetembea za Europe, Amerika, Asia na kadhalika, mpaka Afrika nimetembea bandari nyingi sana. Sasa niingie kwenye mada, ndugu zangu waandishi wa habari. Nawashukuru sana kwa kuitikia wito wenu, kukaa na mimi kunisikiliza na mimi niongee na Watanzania wenzangu. Kuna jambo limejitokeza hapa linapotosha wananchi, na mimi kwa experience yangu ya ubaharia nimeona hili jambo siwezi nikalinyamazia, na mimi nitoe mchango wangu katika hili. Linachafua nchi, linachafua viongozi wetu wa nchi ambao tunawaamini kwa asilimia zote. Ndugu zangu wa Tanzania, nisipotoa mchango huu kwa experience yangu ya meli, kupanda meli na kutembea katika bandari nyingi za nchi hizo, nitakuwa sijatenda haki katika hili jambo. Sasa nirudi kwenye mada ambayo leo nataka niongee na Watanzania wenzangu. Mada iliyojitokeza sasa hivi hii ya kuzungumzia bandari yetu ya Dar es Salaam kuuzwa kwa miaka 100 imenisikitisha sana. Ukweli uliopo kabisa hainiingia akilini kama kweli Tanzania inaweza ikauza bandari yake kwa miaka 100 kama wanavyopotosha watu. Kibaya zaidi ambacho kinasikitisha ndugu zangu wa Tanzania, imefikia mahala wanatukana viongozi wetu tunaowaamini kwa kiasi kikubwa. Sasa tujikite katika hii mada, tujiulize. Kuna kampuni ya DP World ambayo inazungumzwa, halafu kuna kampuni iliyomaliza muda wake ambayo ni TICTS. Halafu kuna mada inayozungumzia miaka 100 ya bandari kuuzwa. Sasa hebu tuelezane hapa. Tuelezane kwanza. Nirudi kwanza kwenye hii DP World. Ni kampuni gani? Ndugu zangu wa Tanzania, dunia sasa hivi nipo kwenye kiganja, tusidanganyane. Ukitaka kuijua DP World usimtafute nani kwenye mtandao wa Twitter, wewe mwenyewe ingia kwenye simu yako ya kiganja, kwenye smartphone, i-Google DP World utaipata. Ukishaipata ndio utaijua. Mimi nikusaidie sasa kwa uzoefu wangu. DP World ni kampuni kubwa sana duniani. DP World inafanya kazi dunia nzima, iko Marekani inafanya kazi pale, bandari za Marekani inafanya kazi, ipo Ufaransa inafanya kazi pale, ipo Uingereza inafanya kazi pale, ipo Ujerumani inafanya kazi pale. Ile bandari hii ni kampuni kubwa, ni kampuni kongwe na ni kampuni inayokwenda na wakati kwa teknolojia ya kisasa. Ndugu zangu, tusidanganyane. Sasa kuna makundi, kuna watu ambao wamechukua kwenye mtandao labda na wafuasi wengi kidogo, anatumiwa kutupotosha, na Watanzania wengi wagumu wa kusachi wenyewe, wanataka wasachiwe na mtu aelezewe, wanaamini kweli. Ndugu zangu wa Tanzania, uongo usipojibiwa unaonekana. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, niwaombe sasa, niwaambie kabisa, niwaomba kwa dhati kabisa kabisa, sasa hivi tumwachie kiongozi wetu, rais wetu na serikali yake. Watufanyie hili jambo kwa uangalifu, kwa maadili na kila kitu. Tuiachie serikali. Kwanza tuiamini kama tulivyomwamini rais wetu, tuiamini na serikali yake na bunge lake, wakae watupitishie hili swala kwa amani na utulivu. Tusiwe na wasiwasi na mashaka hata kidogo. Yafuatayo yanafurahisha kwa bandari yetu. Bandari ya sasa hivi inavyoendeshwa sasa hivi kwa wakati huu haiendani kidunia, ndugu zangu. Bandari ya Dar es Salaam na bandari za wenzetu maendesho ni tofauti.
Halafu kuna tetesi tena nimezisikia za vyama vingine vya wenzetu hivi vya upinzani, sijui utakuta mwenyekiti anasema nchi bandari imeuzwa miaka 100. Mwenyekiti anasema hivyo, makamu wake anasema hapana, sio miaka 100, miaka tumsikilize. Na mjue sasa hizo ndio propaganda wanazozitumia wenzetu kutaka kutuchafua, kumchafua, kutukosesha imani na rais wetu mpendwa, Daktari mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampenda sana. Ni wasihi wa Tanzania wenzangu, ni wasihi kwa dhati kabisa, tusibabaishwe na chochote. Na huu mradi walioupata waliokula miaka 30 ilo inatosha, waseme inatosha, watulie. Hizo hela zao wanazozitumia kuwapa watu wa Marekani, wapi watutukane, watukane viongozi wetu, wakale na watoto wao, watuache na uongozi wetu wa nchi yetu. Tuna imani naye rais wetu, tuna imani na serikali yetu, hakuna wa kutuyumbisha. Na niwaambie, tuko tayari kufa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu hai mwema na nguvu njema na uvumilivu kwa wajinga wanayemtukana hawa. Nimuombe Mheshimiwa Rais wangu, hawa watakuja kujua faida yako ni nini baadaye. Asanteni sana kwa kunisikiliza.